Mtazamaji wa Informative TV, bado tuko katika maadhimisho ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu 2024 hapa mkoani Tanga, na sasa niko katika banda la VETA. Kama tunavyofahamu umuhimu mkubwa wa uwepo wa VETA katika nchi yetu hii ya Tanzania. Je, VETA imekuja na nini hasa kwa wakazi wa Tanga?
Good. Alafu rudi na jambo.
Hapa niko na afisa mahusiano wa VETA Sita Peter, yeye atatuambia haswa ni nini wamewaletea wakazi wa jiji la Tanga. Maonesho haya yameweza kuweza kukusanya, tuna VETA hapa, tuna VETA, tuna TCU, si ndio? Kuna COSTECH, kwa maana kumekuwa kuna muunganiko mkubwa sana wa vyuo mbalimbali.
Ndio, ndio, ndio.
Karibu sana uweze kutufahamisha leo VETA imewaletea nini hasa katika maonesho haya.
Nashukuru sana. VETA tuna mambo mengi na kama mnavyofahamu kwamba jukumu kubwa la VETA ni kutoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi, lakini ndio nyumba ya ubunifu. VETA tuna ubunifu mwingi sana. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tumewaletea ni pamoja na taarifa mbalimbali za mafunzo ya ufundi stadi ambayo yanahitajika sana kwenye jamii, lakini pia ubunifu wa walimu, wanafunzi na wahitimu wetu. Tukianza kwa mfano hapa tunatoa taarifa mbalimbali kuhusu elimu na mafunzo ya ufundi stadi ikiwemo uandaaji mitaala ambayo inatumika kwa vyuo mbalimbali vya ufundi stadi vinavyomilikiwa na VETA, lakini pia ambavyo havimilikiwi na VETA, kwa sababu hilo ni jukumu letu kubwa la kuandaa mitaala inayotumika kwenye ufundi stadi. Lakini miongoni mwa mitaala ambayo ni ya hivi karibuni, tumeangalia hitaji kubwa sana kwenye jamii la wafanyakazi majumbani. Tumekuja na mtaala mpya kwa ajili ya mafunzo kwa wafanyakazi wa majumbani, yani tumezoea kuwaita ma house girls, house boys. Kuna uhitaji mkubwa sana, lakini hawa wamekuwa hawana mafunzo maalum ya ambayo mtu akienda hata kufanya kazi majumbani atafanya kwa weledi, kwa kufahamu shughuli mbalimbali akazifanya kwa ustadi. Kwa hiyo tumeandaa mtaala na tumeshaanza kutoa mafunzo. Miongoni mwa vyuo vinavyotoa mafunzo hayo ni chuo chetu cha VETA Tanga kimeshaanza kutoa mafunzo. Lakini pia tuna fani mpya ambayo ni ya mechatronics. Tumeianzisha kwenye chuo chetu cha VETA Kipawa. Nafahamu kwamba swala la mechatronics saizi ni habari inayozunguka kwenye maeneo yote ya viwandani, kwa maana ya kwamba viwanda saizi vimekuwa ni automated zaidi kuliko kutumia mechanical system, yani kwamba mifumo yake ni inajiendesha, na ili uweze kufanya hiyo unahitaji ufahamu wa mechatronics. Tumeshaanza kutoa haya mafunzo na hivi ni miongoni mwa vifaa vya kutumika kutolea mafunzo. Tukienda mbele tutaona ubunifu mbalimbali sasa wa walimu na wanafunzi wetu. Unaona kuna ubunifu mwingi unafanyika kwenye vyuo vyetu, lakini kipekee sana tuna mwalimu wetu hapa. Huyu ni mwalimu wetu wa chuo cha VETA Kigoma. Yeye amekuja na ubunifu wa kifaa cha kusaidia kusikia watu wenye usikivu hafifu, na yeye ni miongoni mwa watu wenye changamoto hiyo.
Okay.
Ni mwalimu, lakini wakati mwingine akifundisha amekuwa akipata shida sana, kwa sababu anashindwa kusikilizana vizuri na wanafunzi wake. Akafikiria kubuni hiyo, kutatua hiyo changamoto na akaja na kifaa hiki. Labda anaweza akaeleza kwa kifupi.
Kwa maana hapa anakusikiliza wewe,
Ananisikiliza vizuri pamoja na sauti yangu ni ya kawaida kabisa, anapandisha sauti akiona kwamba iko chini sana, akipandisha sauti anasikiliza vizuri.
maana nimemwona anapandisha. Okay.
Lakini bila hiki mnapata shida sana kuzungumza, kuwasiliana kwa sababu ya hiyo changamoto yake.
Nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Innocent Moses Maziku, mwalimu wa fani ya electronics VETA Kigoma. Mimi nina tatizo la kutokusikia vizuri. Tatizo hili lilinikuta nikiwa niko shule ya msingi.
Eh?
Kwa hiyo nilisoma hivyo hivyo mpaka nikamaliza chuo kikuu. Na chuo kikuu nimesoma masomo ya electronics, Bachelor of Electronics and Communication Engineering katika chuo cha St. Joseph University in Dar es Salaam. Baada ya kumaliza chuo niliajiriwa katika mamlaka ya VETA kama mwalimu wa electronics na nikapangiwa VETA Kigoma. Nilipoanza shughuli zangu za kazi kufundisha wanafunzi, basi nikawa nimekuja na wazo kwamba nitengeneze kifaa cha kwangu cha kuweza kunisaidia kufanya kazi shuleni, hasa katika tano, kufundisha darasani, kuzungumza na wanafunzi wenzangu, ili tuweze kufanyaje kusikizana vizuri zaidi.
Nilianza kutengeneza kifaa hiki mwaka juzi. Nilianza katika hatua tano. Kila ninapofikia hatua ya kwanza baada ya kukitesti, lakini kiliona kwamba hakifanya kazi vizuri. Sasa jinsi kilivyotengenezwa kifaa hiki kwa ndani na sakiti za microphone. Ina microphone nne. Ya kwanza iko hapa, ya pili iko hapa, ya tatu iko hapa na ya nne iko hapa. Kwa mara ya kwanza cha nne kilikuwa na microphone moja ambapo kiliweza kunasa upande mmoja, kwa sababu kiweka kwenye mfuko, basi hapo kikaangalia chini kilikuwa kinaleta shida kunasa sauti, kwa mpaka umwelekezee mtu direct ndio uweze kushika. Kwa hiyo na vile nikaja kuprove, nikaweka microphone nne tukafanikisha. Vile vile ndani ya hiki kifaa kuna pre-amplifier circuit na kuna filter circuit na kuna power amplifier circuit, na vile vile ina mfumo wa kuchaji. Kwa natumia sehemu ya kuchaji, chaji yake inaingilia hapa, hapa sorry nimetoa, inaingilia hapa.
Hamna shida.
Unapoweka chaji itawaka. Ina beti la kuchaji kwa ndani. Hapa nilipo tayari nishamfanyia jaribio mfanyakazi mmoja huko VETA Kigoma, naye kuna tatizo la kusikia vizuri, lakini alipoweza kukivaa kifaa hiki alisikia. Umeona? Kwa hiyo na anatamani kutengenezewa kifaa kama hiki.
Asante sana kwa ubunifu, nakushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo tumekuambia, sasa hivi elimu tunayoisisitiza ni kuwa na elimu, ujuzi pamoja na maarifa, na haya ndio maarifa makubwa ambayo unaweza ukayapata na ukayatumia, lakini yakaja yakakusaidia. Atakapotoka hapa ana uwezo wa kutengeneza vifaa hivi vingi zaidi na kuweza kusaidia wenye mahitaji ya kuweza kupata usikivu mkubwa zaidi. Tukiwa tuko katika banda hili la VETA, naomba nikurudishie kwanza maiki yako.
Tuna
Tukiwa tuko katika banda hili la VETA, mtazamaji, tungependa kufahamu sasa udahili unatoka hapa na je, anayekuja hapa anaweza kupata kujua kuna kozi zipi na zipi ambazo VETA zimekuja kwa ajili yake?
VETA, bahati nzuri sana tuna fani nyingi mno ambazo VETA bahati nzuri sana tuna fani nyingi sana ambazo zinakidhi mahitaji ya watu tofauti tofauti. Kwa sasa VETA tuna fani zaidi ya 80. Kwa hivyo mtu akihitaji fani inayohusu ufundi stadi, nadhani ana uwanja mpana sana wa kuweza kuchagua aende wapi.
Okay.
Kimsingi uzuri ni kwamba pia tumeenea kwenye nchi nzima, karibu saizi kila wilaya, tumebakisha wilaya chache tu, tuna chuo cha VETA. Na ukienda kwenye tovuti yetu utakuta hiyo orodha ya fani, lakini kwa hapa kwenye maonesho sasa tunawaalika wananchi wafike kwenye banda letu, tutawapa taarifa na orodha ya vyuo ambavyo vina fani mbalimbali hizo ambazo nimetaja 80, zaidi ya 80 zikiwa katika maeneo tofauti tofauti, kwa nyanja tofauti tofauti. Kuna masuala kwa mfano ya ufundi vyuma, kuna masuala ya hoteli na utalii, kuna masuala ya kilimo, kuna masuala ya umeme na mengine mengi. Kwa hiyo tunawaalika tu.
Kwa mkoa huu wa Tanga, VETA mko hapa Tanga, je, ungeweza kuambia watazamaji wa Informative TV, lakini hata wale ambao hawajafika katika maonesho haya, lakini baada ya maonesho haya, je, wanawafikia wapi?
Baada ya maonesho haya kwa Tanga, kwanza tuna chuo chetu kiko hapa hapa Tanga mjini kimoja, lakini bado tuna chuo Korogwe, tuna chuo Lushoto, tuna chuo Mkinga, tuna chuo Pangani. Kokote huko wana uwezo wa kufika na kupata taarifa, wana uwezo wa kufika na kupata fomu wakaamua kujiunga, na yawezekana akafika labda pengine Lushoto au Pangani akakuta kuna fani fulani anaihitaji lakini haipo kule, ataambiwa labda iko Tanga. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Tanga tuna vyuo vyote hivyo kwenye wilaya zote hizo, kwa bado wana fursa pana ya kuweza kufika na kupata.
Okay. Bado VETA hamjafikiria swala la kuwatoa wataalamu na nyinyi mkapata wataalamu kutoka nje ya nchi wakaja kujifunza VETA?
Tunao sana.
Internationalization.
Tunayo sana hiyo. Naomba nikupeleke kwenye program moja ambayo inagusa hayo mambo.
Karibu sana.
Bila shaka tunatambua kwamba serikali ya Tanzania na nchi ya Uganda waliingia makubaliano ya kujenga bomba la mafuta kutoka Uganda mpaka hapa Tanzania. Na Tanga ndiko penyewe hasa ambako bomba hili linapitia kuelekea nani Uganda. Kwa kutambua mahitaji ya mafunzo kwa ajili ya bomba la mafuta hilo na kwa kutambua kwamba ujenzi wa bomba la mafuta unahitaji viwango vya kimataifa, sio tu ujuzi wa kawaida huu, unahitaji viwango vya kimataifa. Tumeingia makubaliano ya kushirikiana na kampuni inayohusika na huo mradi wa bomba la mafuta kuweza kutoa mafunzo kwa vijana wa Kitanzania ili waweze kupata ajira na kuweza kushiriki kikamilifu kwenye ujenzi wa bomba la mafuta. Tutatoa fani hizi unazoziona hapa na tutazitoa kupitia chuo chetu cha VETA cha Moshi, lakini itaenda baada ya kupata mafunzo ya awali chuo cha VETA Moshi, watakwenda nchini Uganda. Uganda kuna chuo maalum ambacho kina umahiri au kina mahususi kwa ajili ya mambo haya ya mafuta na gesi. Lakini baada ya hapo watakwenda tena nchi zingine kupata ujuzi zaidi. Kwa hiyo kuna hatua tatu, kuna Tanzania, Uganda na nchi zingine za Ulaya kwa ajili ya ujuzi zaidi. Na fani zitakazohusika ni hizi: Industrial Electrical Installation, ufundi wa umeme, lakini pia instrumentation and automation na fitting and machine. Hizi ndio fani ambazo zitahusika, na baadaye watakwenda kupata mafunzo yanayogusa moja kwa moja kwenye bomba la mafuta watakapokwenda kwenye nchi hizo zingine.
La mwisho kabisa tukiwa tunamalizia, mtazamaji wa Informative TV, kwa manufaa yake lakini pia kwa manufaa ya VETA, kwa mwanafunzi ambaye anahitaji kuweza kujiunga na vyuo mbalimbali vya VETA, ili aweze kujiunga na vyuo anatakiwa awe na vitu gani? Yaani mimi ili niweze kujiunga na chuo niwe na pasi zipi? Niwe na kitu gani? Je, hata kama nimefeli naweza kujiunga na VETA?
Tuseme kwamba kiujumla kabisa huwa tunasema mtu ili ajiunge na mafunzo ya ufundi stadi kwenye vyuo vya VETA, cha kwanza kabisa kile cha ujumla ni kujua kusoma na kuandika. Lakini inagawanyika sasa kwenye maeneo. Kwa mfano, mtu ambaye anajua kusoma na kuandika, pengine ameishia darasa la saba au hata hakumaliza darasa la saba, anapata fursa ya kujifunza fani za muda mfupi. Fani yoyote ya muda mfupi unakidhi kama unajua kusoma na kuandika, umeishia darasa la saba. Lakini zipo za muda mrefu kadhaa, ziko chache kwa watu ambao wameishia darasa la saba. Kwa mfano, useremala hata darasa la saba anaruhusiwa. Ushonaji, yani ushonaji na teknolojia ya nguo na mavazi, anajiunga hata mtu wa darasa la saba. Uchomeleaji hata darasa la saba. Lakini kuna zingine ambazo mpaka uwe umemaliza kidato cha nne, kidato cha nne na kuendelea sasa. Sasa kwa hizo fani nazo kiwango cha ufaulu kinategemeana. Kwa mfano, tuseme mtu anataka kusoma mambo ya maabara. Maabara lazima uwe umefaulu masomo ya sayansi, hata kama ni mawili, biolojia, kemia, ama fizikia, kemia, unaweza ukajiunga. Lakini kama umefaulu masomo ya sanaa, utaambiwa hutakidhi huko hicho kigezo. Bado pia hata kwenye umeme kuna fani ambazo unatakiwa umesha, yani masomo ambayo utakuwa umefaulu, lakini walau yasipungue mawili, lakini nako wataangalia ni masomo gani. Kwa kimsingi ni kujua kusoma na kuandika, lakini inategemea na fani unayotaka kujifunza.
Asante sana mtazamaji wa Informative TV. Kuna mengi ambayo ukifika katika banda hili la VETA utaweza kuyapata, utaweza kuyafahamu, utaweza pia kujifunza kwa kina zaidi. Na kama ambavyo umeweza kumsikia afisa habari wa VETA, ni vitu gani ambavyo ukija hapa utaweza kujifunza, lakini ni kozi gani ambazo zinatolewa. Wana kozi nyingi sana, lakini pia kwa mkoa huu wa Tanga, VETA Iko katika wilaya nyingi sana, ambapo ukiamua kuenda kusoma utaona manufaa makubwa sana ambayo utayapata kupitia chuo hiki cha VETA.
Hawa ni wanatoka Global Education Link, wana TV yao.
Mimi nikushukuru sana kwa kuendelea kuiangalia Informative TV, nikutakie utazamaji mwema, lakini nikwambie kwamba bado tuko na wewe katika maadhimisho haya ya elimu, ujuzi na ubunifu kutoka hapa mkoani Tanga, katika shule hii ya sekondari ya Popat Lali.
Ulimwengu.
Naitwa Mwanahamisi Simai, tuna mengi kupitia Informative TV, elimu, afya na mazingira, tuko na wewe.
Informative TV, we believe in knowledge.